Wanasemaga siku zote bwana, kinga ni bora kuliko tiba. Mimi nafahamu kwamba unajua tupo kwenye wakati gani, kama dunia tupo kwenye wakati gani, kama nchi tupo kwenye nafasi gani, tuna janga gani ambalo time hapa tuko nalo. Story ni moja tu, ni corona. Imekuwa shida na tatizo sana, lakini naamini kwamba tukipiga dua, tukimwomba Mungu na tukijikinga vile vile na tukijihadhari, amini kwamba tunaweza kushinda corona kama tuliweza kuyashinda magonjwa mengine. Basi hakikisha kwamba kabla hujafanya chochote unapata sanitizer yako, unajiweka sawa, unasafisha mikono yako kuhakikisha kwamba unakuwa salama ili kuweza kujikinga wewe pamoja na yule mwingine ambaye utaweza kuwa karibu naye. Lakini pia kama utapata nafasi ya kuweza kuvaa maski kama hizi ni kitu kizuri pia, mimi ninayo na nilinda. Sasa kama na pia utachukua hatua za kujikinga, na mimi nitakuwa ni jambo zuri ili tuzidi kuwa salama kila siku. Ili mcheza kwao tuenzetu tupige story. Master, kwema kaka?
Eh, kaya kwema.
Wanasemaga sasa hivi tusipeane sana mikono, japo mimi nimeshaji sanitize hata bega kidogo basi, au si Safi imepita.
Bwana. Haya basi, haya basi. Ah. Eh,
Lakini pia itakuwa ni kitu kizuri tujisanitize kidogo.
eh, nimekuelewa bwana.
Ehe, usalama ni kitu cha msingi sana.
Nimekuelewa bwana. Ngoja tupunguze punguze virusi vya corona lakini.
Ehe, vya corona, sio vya mambo mengine yale. Maana ukisema virusi watu wanaweza wakastuka sana.
Wanaweza kashtuka bwana.
Oh, virusi Master vipi tayari?
Hapo fresh bwana.
Hapo sawa.
Eh,
Corona imekuwa ni shida sana sasa hivi.
naam, naam.
Yaani imeweza kuharibu kila kitu, maofisi yamefungwa, hofu zimekuwa nyingi.
Naam. Naam.
Unadhani kwa uelewa wako, kwa utashi wako, una nini cha kuzungumza kuhusiana na corona?
Mm, mm. Mpaka sasa hivi ni janga kubwa.
Yes.
Mpaka pale obviously tukipata vaccine ndo kidogo itatusaidia, lakini kwa sasa hivi tuna mtihani mkubwa sana. Hivi virusi vinasambaa kwa kasi sana, umenielewa? Na hamna kitu mimi naogopa kama noti. Unajua sisi Tanzania tofauti na wenzetu wa Ulaya.
Yeah.
Wenzetu wa Ulaya wameshazoea malipo kwa simu, unajua kwa kadi. Sisi bado ni tunatumia cash.
Wageni.
Kwa hiyo pale mtu ambaye ana hivyo virusi akishashika noti moja tu hivi, wewe unajua noti inatembea kwa kiasi gani asubuhi mpaka jioni au baada ya wiki. Kwa hiyo mimi nahofia sana noti. Kwa hiyo sasa hivi nawashauri watu bwana, ukishafanya malipo nini na nini, kuwa na vitu kama sanitizer ni muhimu. Hapo hapo unakuwa angalau unajitahidi kupunguza, otherwise ile issue itasambaza sana, kwa sababu pale unaposhika noti lazima kuna kipindi utagusa uso, umenielewa?
Unajiweka sawa. Sawa. Mimi nasema kikubwa pia tumuombe Mungu pia naye azidi kutuepusha.
Hicho ndo
Inawezekana kwa juhudi zetu na jitihada zetu tutashindwa, lakini kama pia
ya mwisho wa siku Mungu ndo anapanga kila kitu.
safi. Tuendelee Master.
Yeah.
Master, mimi nimestuka sana bwana kukuona una rasta. Nasema huyu ni master, yaani wakati unashuka kwenye mkoko pale. Nikasema unajua niliona Instagram before, nikajua labda unazingua tu, yani sio kweli.
Naam.
Unatuchezea akili.
Ni kweli. Alafu bwana hongera, wewe ndio interview ya kwanza nafanya ya TV.
Najua yani.
Tangia nimenyoa rasta. Ndio interview yangu ya kwanza kabisa.
Nini kimetokea?
Kuna masuala tu personal ambayo nataka niyafanyie kazi mwaka huu. Nisingependa niyaongelee kwa sasa hivi. Unajua tena Bongo tunasema kwamba ukishaongelea wengine wanaweza wakaenda kufanya mambo yao kwa babu huko, tukalogwa alafu mambo yasiende sawa. Lakini kuna mambo nayafanyia kazi ambayo kwa utaratibu wetu hapa Tanzania huwezi kuwa na
Ilikuwa na kukosti kiasi gani kuzitunza rasta?
watu sijui kwa nini walikuwa wanasema ni gharama. Kurepair na kustyle nilikuwa nafanya mara moja kwa wiki, ambayo ni kitu cha 15,000.
Wiki.
Kwa hiyo ni 15,000 kila wiki tu.
Sasa wale ambao rasta zao waga zinatoa harufu zinanuka, wale waga wanafeli wapi kwani?
Matunzo lazima saa nyingine naweza nikafanya kama nimefanya mazoezi sana, naweza nikafanya repair na kusafisha mara mbili kwa wiki. Sasa ina cost, unajua 15,000 unaweza kusema kwamba hiyo si hela nyingi, lakini mara mbili kwa wiki 30,000, piga mara 120,000 nywele tu.
Yeah, sure.
Unaona kwa mwezi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mtu anaona ngoja nitasafisha hata mara moja kwa mwezi.
Tuvuke. Cheti chetu vipi? Tushaenda kuchukua?
Mdogo wangu kaniletea bwana.
Aha.
Alikuwa anaona huyu mbona anazembea. Kwa hiyo alifuatilia mwenyewe. Siku moja akani surprise tu, huwezi kuamini. Akaniletea nyumbani akaniambia, bwana, cheti chako hiki hapa. Kwa hiyo sasa hivi nacho kiko ukutani.
Yawezekana kama hujafahamu cheti gani ambacho namuulizia Master J.
Yeah.
Master J ni jamaa ambaye tumefahamu katika game ya Bongo Flava, hasa katika upande wa utayarishaji wa muziki. Lakini nje ya muziki, Master J ni mtu ambaye ana elimu ya kutosha, ni degree kama sikosei, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ya masuala ya engineering.
Yes.
Lakini sasa exclusive nikupe kama hujawahi kufahamu, ni kitu ambacho hajawahi kukitumia katika maisha yake. Na hata ile certificate yake ya kule alipograduate ni Uingereza.
Yeah. Uingereza.
Hakuwahi hata kwenda kuichukua. Ndio maana tukamuuliza vipi, kaichukua? Ipo? Tutegemee kuona ikifanya kazi?
Hapana. Mi nilisoma tu kwa sababu wazee wangu, unajua wazee wa Kichaga elimu ni muhimu sana.
Yes.
Lakini sikupendelea kusomea engineering. Mimi nilikuwa napenda kufanya masuala ya muziki.
Okay.
Sema wazazi wangu waliniambia, bwana sikiliza, at least soma upate degree, ikae standby. Unajua kwenda kufanya muziki ni kama ile biashara ya machimbo ya madini, ni 50-50. Unaweza ukafanikiwa, unaweza usifanikiwe.
Yes.
Pale ukifanikiwa tunamshukuru Mungu. Usipofanikiwa angalau unaweza kwenda kutafuta kazi kwa sababu una degree. Yeah. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu alinisaidia kwenye soko la muziki nikapata mafanikio.
Wakati Master unaanza kuingia katika utayarishaji wa muziki miaka hiyo, siamini kwamba ilikuwa ni kazi inaweza kumshawishi mzazi ya kusema kwamba hey, achana na chana na elimu yako bwana, nenda akafanye.
Yeah. Da. Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Nadhani ni vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa as a passion. Ilikuwa ngumu kiasi gani labda nyumbani, especially ukizingatia na kabila lako ni kabila fulani ambalo liko serious sana na masuala ya pesa, yani kusema okay, nenda kafanye.
Mzee hakuongea na mimi kwa takribani nadhani miaka 2 au 3. Yaani tulikuwa kwanza mimi ilibidi niondoke kabisa nyumbani kwa sababu ilikuwa ni ugomvi. Mzee alichukia sana, ilimuuma sana, unajua. Sio kwamba walikuwa ni matajiri, walifight mpaka kukopa ili wanisomeshe, unaelewa, university Uingereza, afu mwisho wa siku eti unaenda kufanya kazi kwenye container unarekodi, afu wimbo mmoja ukumbuke ilikuwa shilingi 5,000. Kwa hela kama ulivyosema industry ilikuwa bado haijakuwa.
Yes.
Kwa hiyo hela hamna. Wakati wale watoto wa washikaji zake ambao nao walisoma university wameenda kufanya kazi kwenye mabenki na kadhalika, unajua, na mishahara minono. Mimi nahangaika na 5,000 5,000 na wale mzee akawa anasema kwani unahangaika na wavuta bangi wanavaa suruali chini ya makalio, yani we mtoto ni bure. Yani tulikuwa tunagombana. Lakini bahati nzuri kabla yeye kufariki 2001 na 2001 soko lilikuwa limeshakuwa, nilikuwa na yani nilikuwa na biashara ilikuwa inaweza kulipia rent, nilikuwa na ofisi Masaki na kulikuwa kuna studio 4, receptionist, managing director, financial director. Kwa hiyo mzee alivyoona vile, unajua mzee wa Kichaga akaona
Kumbe napo kunalipa.
kumbe bado kunalipa. Kwa hiyo tulikuja kuelewana mwishoni kabla ya Mungu kumuita, na alikuwa na furaha mwishoni.
Mwanzo ilikuwa inaonekana masuala ya utayarishaji wa muziki ni kama kazi ya watoto fulani hivi wa kishua ambao wanatoka maisha bora. Tukikuangalia maisha yako nyumbani, mashallah, ulipotoka P-Funk Majani, mashallah, Mika Mwamba studio alikuwa anafanyia, Mzee Muta alikuwa yuko sawa na studio nyingi, lakini sasa hivi inaonekana production imekuwa ni kazi ya vijana fulani tu, hata mbale choka ambacho mbaya nini anaweza kaingia na akawa producer mkubwa.
Yeah. Yeah.
Nadhani nini upepo gani umechange hapo kutoka kwenu na hapo?
Mtaji. Zamani mtaji wa kuanzisha studio ulikuwa unahitaji at least, ulikuwa unahitaji sio chini ya milioni 10. Milioni 10, 15 ulikuwa ndo mtaji unahitajika kuanzisha studio.
Yes.
Ndio maana mwanzoni mimi nimemkuta Bonny Love. Bonny Love alikuwa anafanya kazi kwenye studio ya mtu fulani ambaye ana uwezo. Umeelewa? Sitaki kutaja kwa sababu ni competitors.
Yes. I know, I know.
Lakini baadaye akaja P-Funk, anatoka kwenye familia nzuri, ndio maana huo mtaji ukawezekana. Mimi mwenyewe nilipokuwa na niko university nilikuwa nasoma asubuhi mpaka saa 12, saa 1 mpaka saa 5 usiku nafanya kazi jikoni. Umeelewa? Ile hela mshahara walikuwa wanalipa kila wiki mbili, ndo nikawa nanunua vyombo taratibu taratibu. Umeelewa? Kama ulivyosema Felician Muta, yeye alikuwa ni mfanya biashara mkubwa.
Kwenye biashara of course.
Kwa hiyo tofauti ni kwamba mtaji zamani ulikuwa mkubwa. Siku hizi ukiwa na laptop umemaliza.
Game imeisha.
Yaani hapo umemaliza, kwa sababu software zote unazipata bure.
Master J, una mabinti watatu na wote sio mabinti tu, ni mabinti warembo.
Naam. Naam.
Kuna binti mkubwa, wa kati na wa chini.
Naam.
Umefanya kazi katika game ya Bongo Flava kwa zaidi ya miaka 25 sasa hivi, tunautafuta 26.
Yeah. Naam.
Ulichokiona kwenye Bongo Flava kinakushawishi kuwaruhusu mabinti zako waingie kwenye muziki?
Mimi nimewaruhusu, nimewaambia tu mkataba ni ule ule kama niliopewa mimi. Ukimaliza chuo kikuu unaweza kwenda kufanya. Lakini kabla hapo nimewaambia siwezi kuruhusu. Lazima uwe na plan B.
Master J, zamani ilikuwa ukisikiliza muziki uliokuwa unagongwa, yani kulikuwa na identity, utambulisho. Kwa mfano ukisikia vinanda, unajua kabisa huyu kama sio Saidi Komolie, huyu atakuwa Mika Mwamba, huyu Bizmani fulani.
Sawa sawa.
Nikisikia biti nzito najua hizi atakuwa za majani hizi, atakuwa amepita Master J. Yani mlikuwa na vitu vinawatambulisha. Unadhani sasa hivi maproducer sasa hivi wanatambulishwa na nini?
Kwa kukopi. Wao ni wataalamu wa kukopi, tena wanakopi sound ya Nigeria.
Unasema?
Tuongee tu ukweli. Nikiangalia kwenye video wanacheza kama wa Nigeria vile vile. Kwa hiyo kitu kinachoendelea sasa hivi ni kwamba ni wataalamu wa kukopi. Ni muhimu kusomea mziki kama mziki. Unajua hawa ni wachoraji wa kwenye laptop. Sawa. Ukisomea mziki kama mziki, kwamba unaelewa scales, unaelewa chords, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Kama unauelewa mziki, unaweza ukaenda kwa Makonde ukasikiliza ngoma ya Kimakonde ukachukua kitu fulani. Unaweza kwenda kwenye R&B ukachukua kitu fulani. Unaweza kwenda kwenye mziki wa South ukachukua kitu fulani ukatengeneza kitu chako.
Kimekamilika.
Umeelewa? Lakini bila kujua kuelewa mziki. Sio usiwe mtu wa kuchora, ni mtu kabisa unaelewa mziki. Umeelewa? Ndio maana umeuliza swali zuri. Mika amesomea mziki, amesomea sound engineering. P-Funk amesomea mziki, amesomea sound engineering. Ni vitu viwili tofauti. Mimi nimesomea sound engineering na music. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuchukua vitu tofauti. Ukiangalia Bongo Flava ambayo tulianzisha huko nyuma, Bongo Flava tulichukua R&B, tukachukua reggae na raga. Uimbaji tukaufanya wa Arabic scale. Ndio maana waimbaji, watu wengi wa Bongo Flava kipindi hicho walikuwa ni Waislamu kwa sababu walikuwa wanatoka kwenye madrasa.
Yeah, nafahamu.
Ilikuwa rahisi kwa wao kupitia Arabic scale. Hiyo ndo Bongo Flava. Sio, yani hiyo tuliunda makusudi
Na hata Wakikristo wengi wametokea kwenye kwaya sana.
kwenye umeelewa, kwenye kwaya. Kwa hiyo Wakristo wengi wakawa wanaimba R&B R&B. Kwa hiyo ukimwangalia Mr. Paul, Full Cruise Flavor kipindi kile, wao walikuwa hawaimbagi, hawa wanaimba R&B.
Kina QJ. Nilisha kusikia moja ya tamko zako ukasema kwamba sasa hivi hatuna producers, tuna beatmakers.
Yeah.
Kwamba producers mlikuwaga nyinyi, si ndio?
Sawa.
Lakini napata ukakasi.
Yeah.
Unapoita beatmakers ina maana uwezo wao hauko juu kama uwezo mliokuwa nao nyinyi. Kama mmeshaona tayari hawa ni beatmakers, watu hawajakamilika yani, si ndio? Haijakuwa full package. Kwa nini mmewakimbia kwenye game? Yaani kwa nini hamkutaka sasa kusema okay, ngoja tu join. Hawa ni beatmakers, sisi ni producers. Ngoja tu join, inawezekana hawa wakajifunza kitu kwetu, na kama kuna sisi cha kujifunza tutajifunza kwao.
Zamani enzi zetu sisi producer, sisi mmiliki wa studio iwe P-Funk, mimi, Boni, Mika, Enrico, ndo tulikuwa tunasimamia project zile. Kwa hiyo ukija tunakwambia hapa hii badilisha, hapa usiimbe hivi. Umeelewa? Siku hizi producer amekuwa ni nani? Producer ni msanii. Umeelewa? Kwa hiyo wasanii siku hizi, msanii tayari anajua nini anataka kufanya. Sawa? Anatafuta tu mtu ambaye atampatia beat. Ndio maana mimi nawaita beat maker.
Beatmakers.
Kwa hiyo producer yupo sasa hivi, sio kwamba hayupo. Sema hawajijui tu, lakini wasanii ndo wamegeuka kuwa maproducer. Na wale ambao walikuwa wanatakiwa kuwa maproducer wamebaki tu kuwa beat maker. Kwa hiyo zamani mimi nilikuwa, kwa mfano mimi na hao watu niliowataja, tulikuwa producers na beat makers. Umenielewa?
Lakini sasa hivi tuna beatmakers.
Sasa hivi tuna beat makers na producers.
Producers wachache.
Msanii wachache sana wamebaki kwamba moja kwa moja wanasimamia project mwanzo mwisho. Umeelewa? Kwa hiyo msanii sasa hivi anasema mimi ngoja niende kwa beat maker fulani. Kwa hii sound ambayo naisikia kichwani, huyu ndo naweza nikapata.
So niende kwa producer fulani, kwa beatmaker fulani.
Yaani kwa mfano nilikuwa nimekaa na alikuwaga msanii wangu kwenye label hizo business. Hizo business ilifika sehemu ukiangalia kama Love Me kabisa, yani alienda akapata biti, Akaja kwangu tukaingiza vocal, yani akanitumia mimi tu kama sound engineer.
Na moja kwa moja kwa hapa yakaisha.
Alisema kwamba akasema kwamba bwana, mimi najua wewe ni mtaalamu wa kuingiza vocals, kufanya editing, mixing and mastering.
Moja kwa moja kwa hapa tumweke nani master?
Alichagua mwenyewe. Yes, ndo producer, sio pia, sio mimi. Wale tayari si walikuwa lebo moja, nyie mnasahau. Alafu wote Wanyakyusa wale wanaelewana wenyewe.
Master. Hii ni Mcheza Kwao straight out kwa Star TV, combination bora kabisa ya kwake Edo Fabian pamoja na Master J. Jamaa ambaye ana zaidi ya miaka 25 kwenye kiwanda cha utayarishaji wa muziki Tanzania. Kashafanya hit song kibao na mimi mwenyewe nazifahamu, lakini pia Zekana akawa ni role model wa watu wengi sana ambao sasa hivi wanagonga beat. Aka role model wa beat makers wengi sana. Ila sijui kama kasha katika wale role model wake kashapata producer kuja kuvaa vile viatu vyake. Shana sisi ambacho ungependa kufahamu kwa kodi zetu zipo chini ya televisheni yako, lakini tupo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mcheza Kwao Show Star TV. Irene Beauty Point, point pekee ya uzuri mjini. Kubwa unalofanya kuhakikisha tu kwamba unakufanya siku zote unakuwa mrembo mwanadada. Wapo Kinondoni Biafra, fika pale wasimamie mpango mzima wa muonekano wako kuanzia juu mpaka chini. Tukichukua kizazi cha kina Master J, kizazi cha kina Enrico, kizazi cha kina P Funky, tukija tukikompea sasa hivi kizazi cha kina Esto Keys, kizazi cha kina Daxo Charlie, kizazi cha kina Naril, ni kizazi kipi ambacho kimefanikiwa kupiga pesa katika muziki?
Naam. Yeah. Yeah. Naam. Yeah. Producer sasa hivi wana hali mbaya, hawataki tu kusema. Naomba mimi niongee ukweli. Tulivyoanza kama nilivyo nadhani nilishaongelea awali. Tulianza bure.
Yes.
Tukaanza kuchaji 5,000. Umeelewa? Mpaka mimi na staff kufanya muziki 2008. Nilikuwa na chaji 800,000 mpaka milioni wimbo mmoja. Sawa? Sasa hivi studio ya kawaida. Studio ya kawaida nazungumza. Anacheza na 50,000 mpaka laki.
Studio ya kawaida. Anacheza na 50,000?
50,000 mpaka laki. Anacheza, hiyo ni studio ya kawaida. Producer mkubwa atacheza na 200,000, akikuheshimu sana msanii atakupa 500,000. Kwa hiyo soko limerudi, yani kwa upande wa producer, yani hela ambayo anaipata imeshuka, yani wamerudi nyuma.
Hata watu unaosikia kwenye show wanafanya show milioni 100, show milioni 200, bado pia wanalipa hizo 500,000 500,000 kama producer.
Ni simple tu, hatuna umoja. Ni simple tu. Yani tusiongelee mambo mengi. Kwa hiyo wasanii sasa hivi wana uwezo wa kutufanya kitu chochote. Kama wewe umekataa 200,000, beat makers wako zaidi hata watu hair cutting saloon hapa Bongo.
Sure.
Beat makers wako hivi. Yani kila kona kuna beat maker. Na wote wanaogombania wasanii wakubwa wawape beat bure. Yani naomba kanitangaze, na wanagonga beat kali bro. Lakini vile vile mimi ninachosema, hii issue kuna siku itakuja kuleta matatizo.
Matatizo gani?
Msanii sio kwamba hana uwezo wa kumlipa beatmaker vizuri. Kwa sababu hapo hapo anapomaliza kukupa hiyo 200,000 au 500,000, umeelewa? Anaenda kufanya video kwa milioni 20. Hiyo ni dharau. Hiyo dharau hiyo mimi nakwambia kuna siku itakuja kunuka hapa Bongo. Kwa sababu yule producer, wasanii waelewe kwamba huyo producer yeye naye ni binadamu, na yeye naye unajua wewe unafikiria anajisikiaje? Wewe umeona kazi ya director ya video ni muhimu kuliko beat yake. Bila beat yake kapige wimbo redioni. Unaweza bila beat yake kapige wimbo kwenye TV au video onyeshe kwenye TV.
Bila beat yake director atashoot nini?
Bila beat yake umeelewa? Hamna mtu muhimu baada ya msanii ni beatmaker. Umeelewa? Lakini beatmaker wa Tanzania wanadharaulika. Kivipi wenzenu wanalipwa? Hata video ya kawaida hapa Bongo ni milioni 3, milioni 5. Ile ya kawaida kabisa. Kwa nini sasa wanashindwa kuwapa beatmaker hata milioni 2?
Inaweza kwa sababu ile kuchosha kwa kufanya ukae pembeni.
Ulijuaje? Mimi ndo maana niliacha, kwa sababu nilishakuwa na familia na watoto. Na hawa watoto nilitaka kwamba wakifika university nataka niwapeleke university fulani. Nikaona kabisa mziki sio njia nzuri ya mimi kufika kutimiza malengo yangu. Ndio maana nikastaafu. Sio kwa sababu niliona tu kwamba soko limejaa watoto na watoto wenyewe wana akili za kitoto. Nilijaribu kukaa nao nikamwambia tuunde chama. Umeelewa? Tuwe sauti hii, tuwe na sauti hii moja.
Moja.
Tuna nguvu. Ukiwa na chama, sisi tukipeleka barua leo kwenye media houses kwamba nyimbo zetu zisipigwe kuanzia wiki ijayo, unless kila wimbo ukipigwa tuna kati yetu.
Yes.
Hiyo ni nguvu. Tunaweza kwenda BASATA, tunaweza kwenda COSOTA kama sauti, lakini huwezi kwenda kama mtu mmoja.
Bado ikawa tatizo.
Lakini kila mtu bado ana akili za kitoto. Mimi siwezi kukaa na producer fulani bwana, mimi huyo fala tu.
Ndio maana wanalipwa hela ya kitoto.
Na ndio maana wanalipwa hela za kitoto.
Unafanya kazi na Makochali kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Unadhani ikifikia time ukasema kwamba nataka ni imefika tamati ya mimi kufanya kazi na Makochali, katika hawa beatmakers waliopo na maproducer wachache kwenye industry, unadhani nani ambaye anaweza kuvaa viatu vya Marco MJ?
Yeah. Sasa naomba nikupe siri leo.
Nipe.
Nilivyomaliza 2008 mziki sifanyi, yani ofisi yangu kama ofisi haifanyi mziki.
Haifanyi mziki.
Hizi kazi zote ambazo unazisikia wanaweka MJ Records ni wao wenyewe. Lakini mimi kama waliniomba tu, tunaomba tutumie jina la kampuni. Lakini Marco mwenyewe amesha, sijui kama umeshastukizia sasa hivi. Yeye mwenyewe imefika sehemu akaniambia, boss, hii bana mimi basi tufanye tu, tuendelee na media. Sasa hivi sisi tunafanya media work, matangazo. Unanielewa? Kwa hiyo mimi na Marco tunaendelea na mkataba wetu wa kufanya matangazo. Mziki tangia 2008 mimi hamna mtu amepata receipt ya MJ Records kwenye kufanya mziki tangia 2008. Mimi nimemwambia nyie mkitaka fanyeni, lakini mimi sitaki kusikia mziki. Sasa 200,000 mimi nitaomba shilingi ngapi hapo brother? Situishie kugombana kila siku.
Wakati wiki lenyewe la shatu 300,000.
Kwa hiyo mimi niliwaambia nyie endeleeni, tumieni brand, lakini mimi sitaki kujua kuhusu hela. Kwa hiyo leo nakupa exclusive, mziki hamna mtu kapewa receipt ya MJ Records tangia 2008.
Du.
Marco alifanya kama yeye na wadogo zake wanafanya kama wao.
Ni ngumu sana kuongea na Madam Rita, kuongea na Master J, kuongea na Salama J bila kugusa kitu kinachoitwa Bongo Star Search BSS.
Sawa sawa.
Na miongoni mwa vitu ambavyo Master vinazungumzwa sana, tuna msanii sasa hivi anafanya vizuri anaitwa Harmonize. Tuna msanii anafanya vizuri anaitwa Kituga kutokea Kings Music. Tuna msanii anafanya vizuri anaitwa Chidi pia kutokea Kings Music kwa Alikiba. Hao wote ni wasanii ambao washafanikiwa kupita katika BSS.
Naam.
Na kwa bahati mbaya ni wasanii ambao mliwakataa. Na wale ambao mmekuwa mkiwakubali kwamba hao yes hao wanakwenda wanakuwa washindi, wameonekana hawafanyi vizuri. Lakini hawa ambao mmekuwa mkiwakataa, especially Master, tunajua una taaluma ya muziki, ndio wamekuwa wakifanya vizuri. Unadhani mnachokihitaji nyinyi katika BSS ni kile ambacho kinachohitajika mtaani?
Muulize hata Diamond siku kikaa naye. Sawa. Harmonize alikaa naye zaidi ya miaka 5 kumfua. Huyu kwenye pati za Madale huyu tulikuwa tunamuona kwa sababu yeye bado alikuwa yuko kambi. Mimi nilisemaga miaka 2, yeye ndo akanirekebisha tena mwaka huu uliopita. Akaniambia usi unasema miaka 2, alikaa zaidi ya miaka 3 anafuliwa. Umeelewa? Kwa sababu pale nilipomchukua alikuwa bado hajakuiva. Saa nyingine mtu anakuja pale bado kiwango chake kiko chini sana. Umeelewa? Kiko chini sana. Alafu baadaye baada ya kufanya mazoezi anakuja kuimprove, anakuja kufanya vizuri. Swali lingine ambalo umeniuliza ni kwa sababu ya washindi. Hamna kosa kubwa, mimi nimeshagombana na Madam Rita hata hapa ndani hii Bongo Sasa cha mwisho. Acha kuwapa hela. Narudia tena, acha kumpa mtu milioni 50 ambaye hajawahi kushika 100,000. Unamtia tu nani ukichaa. Umeelewa? Kwa sababu nia yetu ni nzuri kwamba wewe si una kipaji lakini huna uwezo wa kujiendeleza. Unaona kwamba ngoja nikupe ile hela ili uende kuwekeza kwenye mziki. Washindi wangapi wewe umeshaona wameenda kuwekeza kwenye mziki?
Tu relax kidogo. Nimekuwa kuna siku nimekaa na washikaji zangu ambao bado hatujaoa. Wamekuwa wanasema kwamba mi bwana role model wangu Master J anani-inspire kichizi yani. Anakuinspire kwa vipi? Master J bwana umuoni kakaa na Shaa muda mrefu na hajafunga ndoa nini na maisha yanaenda.
Yani
Unaelewa? Unataka tujifunze nini sisi Master J kupitia mahusiano yako na Shaa?
mimi nilikuwa niko kwenye ndoa. Sasa nitakwambia tu leo, nimeshachoka kuuliza kwambia.
Niambie, niambie. Exclusive inakuja jamani, exclusive.
Unajua mimi ni Mroma.
Hata mimi Mroma.
Sawa. Kuvunja ndoa ya Kiroma. Yaani sijui ni kwa afadhali, ni kama umenipa nyundo nishushe gorofa la nani 200 PPF Tower ile. Yaani ni kazi. Kwa hiyo imechukua muda mrefu.
Haipo.
Na nitakwambia kabisa mwaka huu uliopita kwenye mwezi wa 12 ndo huwezi ukaamini ndo nimefanikiwa kukamilisha. Umeelewa? Ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu kwa sisi wa Roma. Kwanza yani issue yenyewe mpaka iende kule.
Umeelewa? Vatican vile vile ipitishwe ndio irudi huku. Kwa hiyo imechukua muda mrefu, ni hiyo tu basi. Mpaka watu wananifanya niongee mambo yangu private. Ni hicho tu, sio kwamba tumeamua kwamba tukae hivyo bila ndoa, lakini muda ukiwa sahihi, muda wote sasa hivi tutakamilisha, kwa sababu sasa hivi mimi ni single boy.
And you are ready for mingo. Master, mimi kwa mfano, mimi mwanamke hata awe mzuri vipi, ila akiwa anaandika message kwa herufi kubwa tu,
Inakukera.
mimi namshusha vyeo vyote.
Sawa sawa.
Wewe nini kinaweza kufanya ukamshusha vyeo mwanamke? Wanasema usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Ni kawaida sana kulinganisha watu wawili wawili.
Sawa sawa.
Unadhani wewe enzi zako nani alikuwa anakukimbiza? Na wewe ukasema okay, ngoja ngoja nikimbizane naye.
Majani. Majani. Majani kaniumiza sana kichwa.
Kakuumiza sana kichwa.
Sawa sawa.
Hamjawahi kuwa na beef seriously?
No. Ukumbuke ile ndoa yangu ya kwanza, yeye ndo alikuwa best man kwenye harusi.
I know.
Sema tulikuwa washikaji sana, watu hawajui tulikuwa hivi. Yaani ilikuwa nikiamka mtu wa kwanza namcheki ni yeye. Na lazima yeye aje kwangu au mimi niende kwake. Alafu ndo tunaenda zetu kwenye mitikasi.
Okay.
Soko lilivyoanza kuwa serious, umeelewa? Ni kweli kidogo ukaribu wetu ulipungua. Lakini hatujawahi kuwa na beef eti ile kwamba tumetukanana tuongee, hatujawahi kufika huko. Ni hilo tu karibu, unajua yeye anaweza kuja ofisini kwako, kuna vitu huwezi screen unaigeuza, huwezi kupiga ngoma fulani, unajua kwa sababu mmeshakuwa tunashindana, lakini tunashindana kwenye kazi, sio beef za kijinga. Kwa hiyo mimi anaweza akatoa ngoma, mimi nikasema ngoja nitoe ile ngoma fulani ili niweke mambo sawa, kwa sababu watu wanamsifu yeye zaidi. Yaani tulikuwa tunashindana hivyo.
Okay.
Lakini sio beef kwamba atuongee, hapana.
Izungumzie Singeli.
Kali. Alafu ndio kitu ambacho mimi ningependa nchi yetu isimamie, kwa sababu hiyo ndio sound yetu. Hiyo sound huwezi kuipata sehemu yote duniani. Umenielewa? Ndio maana hapa juzi kati nimeona hata Wamarekani wamechanganyikiwa because wanaelewa, lakini hapa inadharaulika. Ni mziki mchafu, mziki wa watu wa Uswahilini. Ile ni sound yetu, lakini nashangaa watu wanang'ang'ania sound ya Nigeria kuliko sound yetu kwa sababu wanaidharau.
Hata we mrembo kiasi gani?
Kutokutamka maneno vizuri, rafiki yangu, ya Kiingereza. Kuna siku moja kuna mrembo mkali, yani kila kitu fresh, mpaka pale alipofungua mdomo ati kamuuliza, kwa hiyo unakunywa nini? I'm taking the whisk.
Whisky.
Ndio whisky.
Noma sana.
Yani steam zote zilisha hapo hapo. Yeah.
Master si Mchaga.
Mchaga.
Hivi mapungufu makubwa ya Chaga ni yapi?
Wachaga tunapenda hela kuliko wanawake.
Kuliko kwa hapa nikikuwekea goma hapa nikikuwekea mzigo
Wanawake. Mimi nachukua hela.
unachukua hela huku na bainama.
Na hatujuagi kutongoza sisi.
Ah?
Hiyo mimi nakuwa mwao, nakuwa mkweli.
Tegemee kuona labda mkiingia kwenye siasa
Nimekuwa naifikiria. Unajua ule ni wito. Kwa hiyo bado naifikiria.
bado unaifikiria.
Bado naifikiria.
Unajua juzi wakati tunaongea ulivyoniambia uko nyumbani kule, nikajua labda ndio umeenda kutengeneza mazingira.
Alafu bwana nikifikaga kule, kweli ndio maana hilo swali lako nimelifikiria hapa nikasema kweli bwana. Wananionyesha, yani wananionyesha a lot of love kila nikiendaga kule, mapenzi ya kutosha.
Okay. Mimi nataka tumalize, lakini before ya kumaliza sasa, hii show inaitwa Mcheza Kwao, na Mcheza Kwao lazima havijui vya kikwao kwao. Hebu naomba nipatie list ya sikukuu za kitaifa zile from January to December, ukitoa zile za kidini.
Hapo nimefeli.
Hata Sabasaba hujui master?
Hapo kweli. Okay, kuna saba saba jamani, hata nikumbuke nyingine.
Zipo 8.
Ziko nane?
Zipo 8 tu. Yaani from January to December.
Moja ndio hiyo umeshaitaja. Muungano,
Sawa, tunayo.
Uhuru.
Tunayo tarehe 9 Disemba.
Je, kama jitahidi bwana. Kwa hiyo nimetaja mbili hapo. Muungano, Uhuru. Kuna ile ya wafanyakazi.
Hivyo. Mei Mosi sawa.
Na nane Mei Mosi. 8 8.
8 8 ya wakulima sawa. 4 hizo. Bado 4.
Ah bana, hapo imetoa hapo, nimejitahidi sana. Kwanza nimejitahidi sana hapo.
Au sio? Mimi nakusaidia. Januari kwanza tunayo ya Mapinduzi ambayo hapa inakuwa ni tarehe 1 Januari, lakini tarehe 7 Aprili tuna kumbukumbu ya Karume, Tarehe 26 Aprili tuna Muungano.
Ehe.
Tarehe 1 Mei tuna siku ya wafanyakazi.
Ehe.
Tarehe 7 Julai tuna 77.
Aya.
Tarehe 8 Agasti tuna 88. Tarehe 14 Oktoba, hata hii Master J, tarehe 14 Oktoba
Nyerere.
Nyerere Day.
Afadhali. Afadhali. Ulivyotaja Karume nikasema Mungu wangu nimemsahau na Nyerere.
Au sio? Na mwisho tuna 9 Disemba.
Haya bwana.
Thanks brother.
Nashukuru kwa elimu. Haya.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako, au sio?
Respect. Asante sana kwa kunialika.
Ja, kubrace.
Haya bwana, na wewe pia.
Salamu nyingi kwa Shaa.
Nitafikisha.
Anakwama wapi sasa hivi?
Bwana yule tangia ameanza biashara ile ya kulima, anaona inalipa zaidi. Kwa hiyo ameng'ang'ania huko kwa mpunga.
Analima sasa hivi.
Vibaya sana.
Yuko fresh ya.
Yuko fresh.
Kwa sasa hivi siku gaga zile nini?
Hataki, anaona bana juhudi za huku siwekezi sana, mtaji kaekeza, lakini inalipa zaidi kuliko huku. Unajua biashara ya muziki ina mambo mengi.
Sawa. Basi tuombe Mungu ikawa heri pia.
Si utamuita?
Tutamuita pia bwana.
Haya bwana. Shukrani.
Poa poa master.
Haya sawa.